Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku, gũtirĩ Ngai ũngĩ uga, gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana, hata kule kuzimu. Hakuna Mungu kama wewe. Gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ema hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana, wala kule kuzimu. Hakuna Mungu kama wewe. Waweza, weza, weza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Sema waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Maishani mwangu waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Baba waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Familia zetu waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wewe Baba waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Ulipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Seme wote yanawezekana, wezekana, yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana, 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 wezekana, yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana, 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 yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana, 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 yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, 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 alipo Roho yanawezekana. Seme tena, yanawezekana, tuimbe zote, yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, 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 alipo Roho yanawezekana, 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 alipo Roho yanawezekana. Thank you. Alipo Roho yote yanawezekana, na hamna jambo lililogumu la kumshinda Mungu katika mambo yote ambayo tunayoyatamani ama tunayoyahitaji kwake Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba yote yanawezekana, na ndiyo maana tumesema ya kwamba yanawezekana, na alipo Baba yote yanawezekana. Asubuhi njema ya leo tena tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii njema ambayo Mungu ametukirimia na ili tukaweze kuzungumza ama kunena na wewe katika mahali popote ulipo, ujumbe wa Bwana ambao umekuwa baraka sana kwa wakati huu. Na kweli kabisa kama vile Yesu alivyosema ya kwamba sio mkate tu utamfanya mwanadamu aishi, bali ni neno moja litokalo katika kinywa cha Bwana. Tumemuona Bwana na tumeuona wema wake na tumeona Bwana akiandamana pamoja nasi, na neno lake limekuwa ngao, limekuwa tumaini, limekuwa msaada wa karibu kwangu mimi, na ninaamini tena kwako wewe ya kwamba neno la Bwana limekuwa msaada wa karibu sana, na ninaamini ya kwamba umezidi kubarikiwa unapoingia katika neno la Bwana, ama unapoingia katika mitandao, unapofuatilia jumbe ambazo Mungu amekuwa akitupatia, ninaamini ya kwamba lazima moyo wako utaendelea kujengeka, kuinuliwa na tena kuhifadhiwa. Siku ya leo ni siku nyingine njema tena ambayo nataka kuzungumza ujumbe na ni kama fundisho, na ninaamini ya kwamba hata lisipoisha siku ya leo tunaweza tukaendelea siku ya Sunday hiyo nyingine ikija, ama wakati huu mwingine Bwana atakapotupatia nafasi, kwa maana ni ujumbe ambao ningetaka uelewe vizuri sana. Ni ujumbe ambao ningetaka uingie ndani ya moyo wako kwa njia ambayo sio ya kawaida, na ninaamini ya kwamba utakuwa msaada kwako kwa njia kuu sana. Na leo ujumbe ninataka kuuleta ambao unasema ya kwamba Mungu hata kupiga vita ambavyo sio vyako, ama Mungu hata kuuliza deni ambayo si yako. Mtu atailipa deni yake mwenyewe, mtu ataulizwa dhambi yake mwenyewe, mtu ataulizwa mambo yake mwenyewe, lakini wewe hakuna mahali ambapo utapata ya kwamba unaulizwa deni ambayo sio yako, ama unapigwa vita kwa ajili ya dhambi ambayo sio yako. Mungu hatakubali tena, kwa maana ameaminika sana katika maisha ya wale wanaomtumainia na wanaomtegemea. Na nataka tujifunze na neno la Bwana liko katika kitabu cha Daniel, Daniel ni 5, na Daniel 5 inaongea kuhusu mfalme mmoja ambaye anaitwa Belshazzar. Na Belshazzar alikuwa kijana ya mtu ambaye anaitwa Belteshazzar, ama ukipenda alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Na wakati ambao Belshazzar alichukua ufalme kutoka kwa baba yake, Biblia inasema ya kwamba yeye baba yake alikuwa ameingia katika nyumba ya Bwana kule Jerusalem, na akachukua vitu vya nyumba ya Bwana. Yaani alifanya Waisraeli wawe mateka, na wakati alikuwa anachukua vitu hakuwa na aibu, hakuwa na kule kumwogopa Mungu, kwa maana katika Babylon Ama katika nchi hiyo hawakuwa wanamwabudu yule Mungu wa kweli, hawakuwa wanamwabudu Mungu wa Danieli, na ndio maana walikuwa wanaweka sheria ya kwamba watu wasirudi kuomba kwa jina la Mungu mwingine, na wakaunda kimfano cha Mungu, na wakati mwingine wakasema ya kwamba mfalme aabudiwe peke yake, watu wakiomba wawe wanataja jina ya mfalme. Lakini Daniel wakiwa na Shadrach na Meshach na Abednego, tunaona ya kwamba walikataa. Kwa hivyo nchi ile ilikuwa ni nchi ambayo si ya watu wacha Mungu yule wa kweli. Walikuwa wacha Mungu, lakini sio yule Mungu ambaye ni wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Maana ningetaka nikuambie siku ya leo, kuna miungu mingi sana inatumikiwa katika dunia hii. Kuna miungu mingi sana inaabudiwa, inatolewa dhabihu, inatolewa kafara, inachinjiwa makondoo, inatolewa madhabihu, na watu wanaambiwa ya kwamba ukitaka mambo yako yawe mazuri lazima utoe hii na hii na hii kwa miungu fulani, ama kwa miungu ya ukoo wako, kwa miungu ya kabila yako. Lakini ningetaka nikwambie kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni wa kuogopwa, anaitwa Jehova Shama El Shaddai, Mungu ambaye ni baba wake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyetukomboa tokana na dhabihu hizo ambazo zilikuwa zinafanywa zamani na mababu zetu ama na mababa zetu kabla hawajaingia kwenye imani ya kweli. Mtu kabla hajaingia kwenye imani ya kweli ana miungu mingi sana anaweza akatumikia, ana dhabihu nyingi sana anaweza akatoa, ana makondoo mengi sana anaweza akachinjishwa. Kwa sababu ya nini? Huko ndiko kulikuwa kunapatikana suluhisho, lakini Yesu alikuja akawa mwana kondoo wa Mungu, akakutolea dhabihu moja na ya kutosha, ambayo ni ya kutukomboa kutokana na hizo mbuzi na kutokana na yale mambo mengine ambayo yanatendeka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo Babylon kulikuwa na miungu mingi sana ambayo ilikuwa inaabudiwa, kulikuwa na miungu mingi sana ambayo ilikuwa inatumikiwa, kulikuwa na miungu mingi sana ambayo ilikuwa watu wanaomba ama wanainama kwa ile miungu. Lakini wakati Nebukadneza aliingia kule Jerusalem, wakati aliingia aliweza kuingia kwa ile hekalu ambayo ilijengwa na Suleimani, na akachukua vyombo zile Suleimani alikuwa ameweka kwa nyumba ya Mungu, akaenda nazo katika nchi ya Babiloni. Na wakati alienda nazo Babiloni, akaziweka kwenye hazina ya mfalme. Na wakati aliziweka kwenye hazina ya mfalme, sasa wakati ambao huyu kijana yake alichukua ufalme, Biblia inasema ya kwamba akatengeneza karamu iliyokuwa kubwa sana, na katika karamu ile aliwaita watu wakatoka kwenye nchi yake yote, kwenye mikoa yote, kama vile ambavyo siku ya leo sisi katika nchi ya Kenya tuna mikoa kadhaa ama tuna county 47. Ukiangalia katika hizo kaunti zote unaona ya kwamba kuna magavana. Kwa hivyo aliwaita hao wote, akaita ma MP, akaita ma MCA, akaita wale wengine wote wakaja katika ikulu. Na walipokuja, Biblia inasema ya kwamba akawa ametengeneza sherehe kubwa. Na unajua sherehe kubwa ya watu ambao si wacha Mungu lazima imalizie na divai ama pombe ukitaka. Na wakati ambao ilifika ni wakati wa kulewa, wa kunywa pombe, Biblia inasema ya kwamba alitoa zile vitu ambazo zilikuwa zimeteuliwa kwa ajili ya Mungu, zilikuwa zimeteuliwa kwa ajili ya Jehova, akazitoa na akazileta ili watu watumie kunywa pombe nazo, kunywa mvinyo nazo, na wakaanza kucelebrate. Kumbuka ya kwamba hizi ni vitu ambavyo vimeteuliwa, licha ya kwamba vimeibiwa, vimeteuliwa, licha ya kwamba vimechukuliwa mateka, licha ya kuwa ziko katika mikono yao, vimeteuliwa. Mungu anavijua kama vitu viteule, lakini kwa sababu wao hawako wanamuogopa Mungu, yeye hakuwa anamuogopa Mungu, hangetaka kujua hiki kitu kilitoka wapi na kinafaa kitumike na njia ya aina gani. Biblia inasema ya kwamba wakati walianza kulewa, wakati walianza kunywa hiyo mvinyo, wakati walikuwa wanaendelea, ukianzia mstari wake wa 5, maandiko yanasema ya kwamba wakati ambao mfalme alikuwa katika huo ulevi ama alikuwa anakunywa hiyo pombe, Biblia inasema ya kwamba kukatokea mkono ambao ulianza kuandika kwenye ukuta, na mfalme aliogopa sana.
Maana ulikuwa unaonekana mkono tu, mwili huo mwingine wote huonekani, na mkono huu ukafanya mfalme atetemeke sana. Biblia inasema ya kwamba alitetemeka, moyo wake ukafadhaika sana, moyo wake ukasumbuka, uso wake ukabadilika, na kwa sababu ya kule kuogopa, Biblia inasema akaanza kutetemeka mpaka miguu yake, magoti yake yakaanza kugongana yenyewe. Ukisoma kuanzia mstari wa 5 utapata hiyo habari. Biblia inasema ya kwamba wakati alianza kutetemeka, wale wengine wanaendelea, wale wengine hakuna kitu wanaona, wale wengine hakuna kitu kinawasumbua, lakini yeye Belteshazzar alikuwa anasumbuka, alikuwa anateseka, na Biblia inasema ya kwamba akakosa kuelewa chochote, akakosa kuelewa ile maono alikuwa anayaona, lakini moyo wake unafadhaika. Watu wa kwanza aliowaita ni waganga, watu wa pili aliowaita ni wachawi, na wale watu wanaitwa wanajimu, akawaita wote na wenye hekima wa mji huo ili waweze kumpatia tafsiri ya mambo ambayo yanamsumbua. Ningetaka nikuambie kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa wamekuzunguka. Kuna watu ambao wanaweza wakaonekana kana kwamba wana suluhisho ya maisha yako, na sijui kwa nini wafalme wengi wa dunia hutaka sana na viongozi wengi kuzungukwa na watu ambao wana imani isiyo ya Mungu wa kweli. Huyu mtu alikuwa amezungukwa na wachawi, alikuwa amezungukwa na waganga, alikuwa amezungukwa na watu ambao hawana imani ya Mungu yule wa kweli. Na hawa watu ndio maana hawangempatia advice ambayo inahitajika na ambayo inafaa. Angalia watu ambao wanazungukwa na watu kama hawa, hakuna wakati hata taifa linaweza likawa na amani wakiwa ndio wameshika hatamu za uongozi. Kwa hivyo huyu mfalme ambaye ni Belteshazzar alikuwa ameongoza ama alikuwa anaongoza hao watu wa Babiloni, akiwa mtu ambaye ni mtu ambaye anaamini uganga, anaamini uchawi, anaamini ushirikina, anaamini majini. Mungu alikuwa amemweka mbali na yeye, alikuwa amemweka kando na yeye. Sijui siku ya leo unaponitazama wewe umemweka Mungu wapi? Sijui ni nani unaweka mstari wa kwanza. Wakati shida imetokea, ni nani unafikiria akiwa wa kwanza? Unakimbilia wapi mtu wa Mungu? Kuna watu ukimbilia kwa wachawi, kuna watu ukimbilia kwa manabii wa uongo, kuna watu ambao nao wanakimbilia kwa Mungu wa kweli, wanajua maombi, wanajua kukiwa kuzito zaidi, waachane na chakula, waende kwenye mlima wakatafute uso wa Bwana. Nao ndio watu katika nchi yetu ya Kenya utawapata mahali kunaitwa Heaven's Gate, utawapata mahali kunaitwa Katoloni, utawapata mahali kunaitwa Tent of Meeting na milima mingine kama Mispa na mingine mingi ambayo hata mimi sijui majina yake, lakini kuna watu wanajua ya kwamba Mungu wa kweli yupo na anatafutwa, na watu wao chukua jukumu la kwenda katika fasting na hata kutafuta uso wa Bwana. Na hiyo ndio ilikuwa character ama tabia ya Danieli, kwa maana yeye alikuwa na Mungu wa kweli. Kama jambo lingekuwa nzito, Danieli alikuwa anasema ya kwamba nipewe tu nafasi. Kuna wakati aliambia baba yake huyu mfalme ambaye ni Belteshazzar, akamwambia kwamba Nebukadneza naye alikuwa na ndoto. Hii familia ilikuwa ya ndoto, hii familia ilikuwa ya maono, lakini maono waliokuwa wanayaona hawakuwa na understand, hawakuwa naelewa. Kuna watu ambao Mungu anaweza akawa anawatumia ndoto, anawatumia maono, lakini hawaelewi vile maono yanavyosema na vile ndoto zinavyosema. Na wacha nikuambie, utakapoenda kwa mganga, utakapoenda kwa mchawi, mchawi hajui kutafsiri ndoto, maana haijatoka kwa ufalme wake wa mapepo, imetoka juu mbinguni kwa ufalme wa Mungu. Hiyo ndio inawakanganya na ndio inawafanya washindwe kunaenda namna gani, kwa sababu hii ndoto haijatoka kwa ufalme wao, hawana tafsiri, kwa maana hii ndoto haijatoka kwa ufalme wao. Kwa hivyo wakati aliwaita, Biblia inasema walijaribu wakashindwa kutafsiri, waganga walishindwa, wachawi walishindwa. Even today ndio ninasema ya kwamba wachawi na waganga tunajua mpo, lakini hamwezi. Mungu wetu ndiye anaweza. Wachawi na waganga, ninajua mnatafutwa, ninajua mnaandika vibao ya kwamba mnaweza, lakini nataka niwaambie kuna mambo hamwezi, kwa maana Jehova hatakubali mjue siri. Siri ya Mungu ina wale wa mchao. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba mke wa mfalme.
Huyo ambaye anaitwa Belteshazzar akaenda kwa mfalme akamwambia kwamba usisumbuke, yuko mtu. Hiyo ni kuanzia verse 11. Hiyo tunasoma Danieli 5 verse 11 inasema, akamwambia kwamba usisumbuke, yuko mtu katika ufalme wako, ya kwamba yeye ana roho wa Mungu ndani yake. Oh, haleluya! Yuko mtu ndani ya taifa ambaye yuna roho wa Mungu ndani yake, na huyo mtu anaweza akakusaidia. Alafu akamwambia kwamba huyo mtu sio mtu tu hivi hivi, sio kuanza anaanza kazi, ana rekodi ya matendo mema, ana rekodi ya kutafsiri ndoto. Alitafsiri wakati wa baba yako, anaweza akatafsiri hata wakati huu. Na kwa hivyo mfalme akasema ya kwamba basi na Danieli aitwe. Na Biblia inasema ya kwamba Danieli akaitwa, na wakati Danieli alikuja katika mbele ya mfalme, mfalme akamwambia kwamba atakaye tafsiri ndoto hii, huyo nitamuinua viwango vya juu. Huyo atakaye tafsiri ndoto hii atakuwa watatu katika ufalme wangu. Akasema atakaye tafsiri ndoto hii atavalishwa nguo ya rangi ya sambarau na atakuwa watatu katika ufalme wangu. Biblia inasema ya kwamba wakati ambao alisema hayo maneno, Danieli naye alipoitwa akasema, sina haja sana na ndoto na zawadi zako, lakini kile ningetaka nikwambie ni ya kwamba there is God in heaven ambaye anajua kutafsiri ndoto na atakuambia yale mambo ambayo yametokea. Kwa hivyo Danieli, kwa maana yeye alikuwa na roho wa Mungu na hii ndoto imetoka kwa Mungu. Danieli alipokuwa ananyenyekea, Mungu naye akampa tafsiri na Mungu akamfunulia Danieli yale mambo yaliyotokea. Akamwambia mfalme, kuna mambo uliyoyaona. Haleluya! Ningetaka kwanza niseme ya kwamba my friend, if uko na ndoto ambayo imekusumbua, usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi, nenda kwa wale watu ambao wanamwabudu Mungu kwa roho na kweli, nenda kwa wale watu ambao wanampenda Mungu, nenda kwa wale watu ambao wana record ya kwamba roho wa Mungu anakaa ndani yao. Hawa watu wanatafsiri, hawa watu wana ujumbe utakao kusaidia, wana ujumbe utakao kutengenezea njia mahali ambapo hapana njia, maana hakuna ndoto bila sababu na hakuna ndoto bila kuwa na vile ambavyo inakuelekeza. Na kuna areas ambazo ndoto inaweza ikatokea, inahitaji uchukue hatua. Kwa hivyo usinyamaze na ndoto hivi inakusumbua, hivi unakuikumbuka na uelewi vile inasema. Tafute mtu wa Mungu aliye na roho ndani yake, atakuambia vile Mungu anavyokuambia, ndio uchukue hatua kabla shetani hajafanya kile anataka kufanya. Kwa hivyo Daniel yeye aliponyenyekea, Biblia inasema ya kwamba Danieli wakati alinyenyekea, Mungu akampatia ufunuo. Ukianzia mstari wake wa 25, Danieli akaanza kumwambia ya kwamba maandiko uliyoyaona yakiwa yameandikwa kwenye ukuta yalikuwa ni haya: Mene Mene, Tekeli na Peresi. Na verse 26 inasema ya kwamba na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Angalia vile alivyomwambia, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya matendo yake machafu, kwa sababu ya kutumia vitu vya nyumba ya Mungu, kwa sababu ya kuchezea ufalme ambao una mwenyewe, ufalme ambao una nguvu zake, ufalme ambao una jeshi lake, ufalme ambao Yesu Kristo amekufa msalabani kwa ajili ya ufalme huo, kwa ajili ya kanisa lake. Kwa hivyo wakati Nebukadneza alikuwa anachezea, hakuwa anajua ya kwamba yeye ni mfalme, lakini kuna mfalme wa wafalme, kuna Mungu ambaye ni mwenye kuumba mbingu na nchi. Kwa hivyo wakati Danieli alikuja, alianza kumtafsiria na akamwambia, wewe mfalme, kuna mambo uliyoyafanya ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Akamwambia kwamba haukujinyenyekesha mbele za Mungu aliyekuchagua, aliyekuita, aliyekubariki, aliyekupatia hiyo kiti, haukujinyenyekesha kwake. Na leo ninataka nitangaze ya kwamba kuna watu katika dunia hii wamesahau ni nani aliyewainua, wamesahau ni nani aliyewabariki, wamesahau umbali ambao Jehova amewatoa. Kwa hivyo wanafanya mambo bila hata kujali, hawawezi wakaona ya kwamba ni vigumu ama ni vibaya.
Vile wanavyofanya. Wengine hata walisahau kazi ya Jehova, wengine wametoka chini sana, lakini leo hii labda mchungaji yuwasumbuka, labda kanisa linasumbuka, na wewe una mali ya Bwana unaikula pamoja na mali yako. Ningetaka nikwambie kwamba bado kuna mkono umebaki, unaweza ukaandika kinyume na wewe. Kwa hivyo akamwambia kwamba haukujinyenyekesha mbele za Mungu ambaye yeye ndiye alikuinua, yeye ndiye alikupatia ufalme, yeye ndiye amekuinua katika level hiyo, yeye ndiye amekufikisha katika kiwango hicho. Akamwambia kwamba haukujinyenyekesha kwake. Jambo lingine, ulienda kuabudu miungu ambayo haina masikio, miungu ambayo haijawahi kusaidia, miungu ambayo haiwezi kukusaidia, miungu ambayo haijui jambo lolote. My friend, hili neno ukiangalia katika mstari wake wa kuanzia 23 utaona hayo mambo Danieli akimwambia vile aliinamia miungu mingine, vile aliabudu miungu mingine. Wakati tunaendelea na kubarikiwa, wakati tunaendelea kuinuliwa, wacheni tuziache, tuache kuziacha njia za Mungu. Maana watu wengi wakati ambao mali inaanza kuingia, mtu anaanza kubadilika polepole, mtu anaanza kumwacha Mungu polepole. Ulikuwa mtu mwaminifu, unakosa uaminifu. Ulikuwa unaingia kwa nyumba ya Mungu, sasa uingii tena. Siku kama hii ya Sabato ndiyo siku ya shughuli zako. Wakati ambao Mungu amekubariki, hata una nafasi ya kutoa fungu la kumi, unakula pamoja na ile Mungu amekupatia. Unasahau mahali Mungu amekutoa, unasahau mahali Mungu alikutoa wewe. My friend, Mungu hukasirika, lakini kuna kitu kinanifurahisha kwa haya maandiko. Wakati wale wengine wote walikuwa wanafanya haya mambo, Mungu hakugusa mtu mwingine yeyote, aligusa tu mfalme Belshaza. Ni kwa sababu ya nini? Yeye ndiye alikuwa kiongozi wa uovu, yeye ndiye alikuwa kiongozi wa matendo mabaya. Kwa hivyo siku ya leo ninataka nitangaze ya kwamba kuna mambo labda yametendeka katika familia, kuna uovu umetendeka katika familia. Mungu hatauliza familia yote, atamuuliza mwenye huo uovu. Na nataka nitangaze leo ya kwamba hata katika nchi, Mungu hatasumbua nchi tena, atasumbuana na wale ambao wanasumbua nchi katika jina la Yesu. Mungu hatasumbuana na Kenya tena, hata katika nchi yetu ya Kenya. Mungu atadeal na wale ambao wanaletea nchi kukosa amani, wanaletea nchi mambo ambayo yanafanya nchi itetemeke na hata nchi ikose mwelekeo. My friend, Biblia inasema ya kwamba kuanzia mstari wake wa 5 ya kwamba Mungu ameupima ufalme wako. Hiyo ni neno mene. Mene tafsiri yake ni ya kwamba Mungu ameupima ufalme wako na ameukomesha. Hili ni neno linasema ya kwamba wakati Mungu anaanza kukuinua, unapomsahau Mungu hana budi kukuondoa katika sehemu ile alikuwa amekuweka. Mungu hana budi kukushusha na kukuweka katika kile kiwango ambacho ulikuwa. Ana uwezo wa kukufikisha mahali ambapo ulikuwa. Ana uwezo wa kukuzusha kutoka juu na kuweke mpaka chini. Haijalishi wewe ni nani. Ninajua kuna watu ambao ni untouchable katika taifa, ni untouchable katika familia, na wanafanya vile watakavyo, kwa maana wanaona ya kwamba sheria na wanaona ya kwamba nguvu zilizo katika ulimwengu huu haziwezi kawaguza. But there is God in heaven, ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, ambaye uhai wetu upo mikononi mwake, ambao miaka yetu ipo mikononi mwake. Na huyo Mungu ndiye anasema ya kwamba nimeupima ufalme wako na nimeukomesha, nimeipima hiyo biashara na nimeimaliza, nimepima huo urafiki na nimeukomesha. Mungu anajua kudeal na wale watu ambao ni waovu. Kwa hivyo mene inasema ya kwamba nimeupima. Watu wengi wameangushwa na wataanguka. Huu ni mwaka ambao Mungu hataki mchezo. Huu ni mwaka ambao Mungu atajidhihirisha. Ndio maana unaona ya kwamba ameitetemesha dunia yote na roho ambayo inaitwa corona, amewatetemesha wakubwa na roho ambayo inaitwa corona ametetemesha. Ni kwa sababu ya nini? Yeye ni Mungu. Na mpendwa, ukitaka kumuona Mungu na ukitaka kuenenda vizuri, kaa na Mungu vizuri. Usipokaa na yeye vizuri, atakung'oa.
Atakuondoa, atakuchomoa, kwa maana yeye hakuna mahali ambapo unaweza ukajificha ambaye hawezi akafika. My friend, unaweza ukawa untouchable na unaweza ukawa mtu ambaye hauwezi ukaguswa. Hakuna koti unaweza simamishwa. Unajuana na mawakili, unajuana na majaji. Unaweza toa kwa ajili ya kujiweka huru. Unaweza ukafanya yote kwa ajili ya kufanya, yani ya kuwa huru wewe, kwa maana umebarikiwa na unazo. But I want to tell you, there is God in heaven. Mungu wa kuogopwa, ambaye kwake hakuna gate ambayo ni refu sana hawezi akaingia. Hakuna kifuri, hakuna lock unaweza lokia Mungu asiweze akaingia. Huyu mfalme alipatwa kwenye ikulu. Hii sherehe ilikuwa kwenye ikulu. Mungu alishuka kwenye ikulu, hakuwa amealikwa kwenye sherehe, lakini wakati aliona vile wanafanya alishuka mpaka ikulu. My friend, Mungu anaweza akashuka mahali popote, kwa maana yeye ni Mungu, na ni lazima aipiganie kazi yake, na ni lazima alipiganie kanisa ambalo Kristo amemwaga damu kwa ajili ya kanisa. Kwa hivyo mene ni kusema ufalme wako umepimwa na umekomeshwa. Kuna watu ambao ufalme wao umekomeshwa. Kuna watu ambao biashara zao zimekomeshwa. Kuna watu ambao uongozi wao umekomeshwa, na hamtawahi waona tena katika uongozi wa dunia ama nchi, kwa maana Mungu amewapima na amesema mene katika maisha yao. Hiyo ni verse 26. Na ninaenda verse 27 inasema ya kwamba Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Umepimwa katika mizani, nawe umeonekana ya kwamba umepunguka. Hilo ni jina Peresi. Wakati ambao alikuwa naona mene mene tekeli na Peresi, tumeona ya kwamba mene ni kusema ufalme wako umepimwa na umekomeshwa. Hiyo lingine ni Peresi, anasema ya kwamba umepimwa na umeonekana umepungua, umeonekana ya kwamba hauna uzito. Jambo lingine ni kusema ya kwamba umeonekana wewe ni bure, hakuna kitu unasaidia. Na wakati mwingi Mungu hutuinua ili tuwe msaada. Wakati mwingi Mungu hutuinua tuwe msaada kwa taifa, tuwe msaada kwa jamii, tuwe msaada kwa vijiji ambavyo tumetoka. Lakini wakati tumesahau, wakati Mungu anatupima, anatuona tukiwa bure, my friend, Mungu anachukua hatua ili kutuondoa katika zile sehemu. Kwa maana kuna neno nitakalolisema leo, hakuna tena kupotezewa wakati. Jehova anahakikisha mambo yatakuwa sawa katika maisha ya mtu yeyote amwaminie, katika taifa, katika kanisa na katika maeneo yote. Hilo ni neno inasema Peresi nayo Tekeli. Oh, sorry, hiyo ni Tekeli. Nayo Peresi inasema ufalme wako umegawanyika, nao umepewa Wamedi na Wajemi. My friend, Biblia inasema ya kwamba ufalme huo hapo hapo ukagawanywa. Ukitaka kudumu na kuishi na ile mali Mungu amekupatia, ukitaka kuishi kwenye viti na kwenye vyeo, kwenye cheo kile Mungu amekupatia, be faithful. Kuwa mtu ambaye ni mwaminifu, kuwa mtu ambaye unatenda mapenzi ya Jehova, kwa maana Mungu anaweza akakuondoa. My friend, ukienda katika uendelee hiyo ili uweze kumalizia. Na mstari wake wa 30 inasema ya kwamba, mstari wa 29 inasema ya kwamba wakati ambao alipewa tafsiri ya hayo mambo yote, huyu mfalme ambaye anaitwa Belteshaza akaita watu akawaambia kwamba maana nimejua tafsiri, na kwa maana moyo wangu umeacha kusumbuka, ningetaka msunguke katika taifa, msunguke katika mji na mseme ya kwamba Mungu wa Danieli ndiye Mungu, na Danieli Ndiye ameinuliwa na ndiye amekuwa mtu wa tatu katika ufalme. Biblia inasema ya kwamba Danieli akavalishwa nguo ya zambarau, alafu akawekwa mkufu wa dhahabu katika shingo lake. Nayo 30 inasema wakati Danieli aliwekwa, usiku huo huo huyo mfalme akafa na akaondoka katika nchi, na Mungu akaupeana ufalme mikononi mwa mtu mwingine. Rafiki yangu mpendwa, kama ungelitaka kuishi, kama ungelitaka usife kifo ambacho kinaitwa premature death, kifo ambacho hakijafikisha wakati, kaa vizuri na Mungu, kuwa mwaminifu kwa Mungu, tembea katika njia zake, hakikisha ya kwamba uko sawa, aminika katika familia yako, aminika katika ndoa yako, wewe ambaye umeoa, aminika katika maisha, wewe ambaye hujaoa, aminika kwa nyumba ya Mungu, wewe ambaye umeokoka, aminika katika taifa, wewe ambaye umeshikilia uongozi wowote wa nchi, aminika. Ni kwa maana Jehova atawaondoa watu, na wengine si kuwaondoa tu, wengine Jehova atawaua ili waondoke kabisa. Ni kwa maana wamekuwa watu ambao hawana faida yoyote katika nchi. Kuna neno linanifurahisha. Wakati David aliwahesabu wana wa Israeli na Mungu akasema ya kwamba amekasirika. Wakati Mungu alikasirika, alipambana na taifa la Israeli, akaachilia magonjwa, akaachilia mapigo, na wana wa Israeli wakawa watu wengi sana. My friend, wakawa watu wengi sana. Lakini dhambi haikuwa ya wana wa Israeli, ilikuwa ya David. Lakini Mungu alipiga Waisraeli akawaua watu wengi sana. Mpaka kuna mahali palifika David akasimama mbele za Mungu akamwambia, hapana, wachana na Waisraeli, sio wao walikosea, ni mimi nilikosea, niulize mimi na nyumba yangu. Na kwa sababu Mungu alikuwa anampenda David, David akatokewa na nabii na akamwambia kwamba David, Mungu anasema nenda kwa Arauna umjengee madhabahu, alafu utoe dhabihu, Mungu atatuliza hii ghadhabu yake na ataondoa vita katika taifa. My friend, wakati huo Mungu alipambana na Israeli. Ni wakati mwingi sana ambao watu wamekosea, vijiji vinapigwa, mahali kuna kosa amani. Katika nchi yetu ya Kenya tuna rekodi ya watu kuvujiwa manyumba, watu kuchomewa manyumba, watu kufukuzwa makwao kwa ajili ya dhambi za watu ama kwa ajili ya mgongano wa watu. Lakini leo nimesimama nikiwa nabii wa Jehova kutangaza ya kwamba sasa Jehova hataisumbua tena jamii, hatasumbua tena watu, hatasumbua tena wananchi, lakini atadili na mwenye dhambi mwenyewe. Kama ni mchungaji mwenyewe, hatagogesha washirika. Hapana, Mungu atadili na mchungaji, Mungu atadili na nabii, Mungu atadili na viongozi, lakini Mungu hatakubali tena nchi ikose amani kwa ajili ya watu wachache ambao wanamkosea Mungu na kufanya wapendavyo, wakijua ya kwamba wao ni untouchable. Huyu mfalme alikuwa anajua ya kwamba yeye ni untouchable, lakini mkono ulipotokea ndio aijua kuna Mungu mbinguni. Na ninataka nitangaze ya kwamba watu watajua there is God in heaven. Kuna mambo mengi yanayoendelea, kuna mambo mengi yanayopangwa, kuna mambo mengi yanayofanyika, but there is God in heaven. Wacheni tuyafanye mambo kwa kumuogopa Mungu. Na niseme ya kwamba katika nchi yako, katika mji wako, katika familia yako, hautaulizwa dhambi ambayo wewe haukutenda. Hautapigwa kwa ajili ya kile ambacho hukufanya. Hautapitia hukumu kwa ajili ya mambo yaliyofanyika. Nataka nitangaze leo, hata wale ambao wako vizibani, wameshikwa mateka, wale wako gerezani kwa ajili ya mambo yaliyotendwa na wengine na wakashikwa bila makosa, Jehova, wakati umefika awatetee. Wakati umefika waliofutwa kazi kwa ajili ya makosa yaliyofanywa na mtu mmoja, lakini mkafagiliwa wote, wakati umefika Mungu akutetee. Na nataka nitangaze ya kwamba unarudi kwa hiyo hiyo kazi tena, unarudi kwa hiyo hiyo kampuni tena, unarudi mahali pale pale tena, in the name of Jesus. Waliofukuzwa kwenye ndoa, walioharibiwa ndoa zao kwa ajili ya mambo yaliyofanyika, nataka nitangaze ya kwamba unarudi kwa mume wako, unarudi kwa bibi yako, unarudi kwa watoto wako, in the name of Jesus. Maana kila mtu ataubeba Mzigo wake mwenyewe. Kuna mwimbaji aliimba akasema, kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe na kila mtu atailipia dhambi yake mwenyewe. Kwenye kitabu cha Yeremia, na ni Yeremia 31, ukiteremka pale chini, Biblia inasema ya kwamba hakuna wakati tena mzazi hata akiwa amebeba mtoto atakula tini bichi ambazo zina ganzi kwa meno. Mtoto ambaye amebeba kwa mgongo asikie hiyo ganzi ambayo mamake anasikia. Kwa sababu ya nini? Sio mtoto aliyekula tini bichi, ni mamake amekula tini bichi. Wakati mwingi tumepigwa kwa ajili ya dhambi za watu ambao wameitanishwa nasi. Tumepitia magumu kwa sababu ya watu kama wale, lakini nataka nitangaze kuanzia leo haitakuwa hivyo tena. Mtu ataubeba msalaba wake na mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Hakuna tena wakati utapitia magumu kwa ajili ya wale wengine. Jehova anaenda kuinua maisha yako kwa jinsi ya kawaida. Kaa vizuri na Mungu, kwa maana Mungu ana mpango wa kukupeleka mbali. Mungu ana mpango wa kukuinua na kuyatenda mambo ya ajabu, na hautaulizwa tena dhambi ya mtu mwingine. Mungu atakutetea na atakupigania. Nataka nikuombee. Najua ukiwa mahali ulipo kuna lile neno limekukamata na limekusaidia. Nataka nikuambie Mungu atafanya kazi. Baba, katika jina la Yesu, naomba kuanzia siku ya leo, likiwemo jambo lolote linasumbua na linatesa katika taifa letu na katika Bwana wa mbinguni mikoa, katika Bwana wa majeshi Mwokozi maisha na familia, ambalo Bwana wa mbinguni sio sisi tuliyoyatenda hayo. Wakati mmoja Bwana wa mbinguni mtumishi wako alilia, ambaye anaitwa Yeremia, katika kitabu kinaitwa cha Maombolezo, akasema wazazi wetu ndio walifanya dhambi, ndio walitenda dhambi, lakini sisi tunalipia dhambi zao. Siku ya leo nimekataa watu wako walipie dhambi za watu wengine. Nimekataa watu wako wateseke kwa ajili ya mambo yaliyotendwa. Nimekataa watoto wasumbuke kwa ajili ya dhambi za wazazi. In the name of Jesus, nimevunja hilo na nimeikataa, nimeipinga. Na kama vile ulidili na Belshaza akiwa peke yake, ukaachana na wale wengine, Bwana wa mbinguni, deal exactly na yule mtu ambaye analeta shida, analeta tatizo, analeta masumbufu, analeta ugumu katika taifa, katika kanisa, katika mikoa, katika vijiji, in the name of Jesus. Baba, ninajua unaweza. Naomba uponye, ubariki watu wako, uwakomboe na uwaweke huru. Tusaidie kuishi vizuri, tukijua ya kwamba kama sheria ya dunia, kama sheria ya nchi haiwezi ikatushika, sheria ya mbingu inaweza ikatushika. Kama sheria na kama authority ya dunia hii haina mamlaka juu yetu, kuna authority ya heaven iliyo na mamlaka juu yetu. Ninakubariki na ninatangaza uinuliwe na umuone Mungu. Shalom, shalom, and God bless you in Jesus' name. Amen.